Wanatakiwa lazima wawatengeneze watoto wao, ndugu zao, jamaa zao kwa kujenga mapenzi ya kumpenda Muhammad, sio mapenzi ya kumpenda Manchester, si kumpenda nani. Jamii yetu sasa hivi unakutia mambo ya kipumbavu ndio yale ambayo yamechukuliwa na jamii, lakini yale ambayo ya kuwapatia wao manufaa na tija hawana habari nayo. Waislamu tunaelekea kubaya. Masala kama haya yanakuja sasa hivi na upinzani mzito. Upinzani huu umegeuka sehemu mbili. Kuna watu wanafanya maulidi kwa malengo yao, hawa wao na nia zao, hatuna habari nao, kwa sababu innamal a'malu binniyat. Wewe walipiangalia hili jambo, je, liko sahihi au haliko sahihi? Lakini sikukaa ukazuia mfano jambo la kupata thawabu lisifanyike la, kwa sababu matendo yote unayofanya. Kuna watu wanatoka hapa kuelekea Maka si kwa sababu ya kuhiji. Kuna watu wanaenda umra si kwa sababu ya umra. Je, uje ukae kitini useme umra haram? Ndiyo sheria hila? Sheria iko vile vile alivyoleta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakitokea watu kuichafua sheria, hawa waikwe kitako wafahamishwe, si kwa sababu ya kufanya ya kuweza kuizuia lile jambo lisifanyike. Kwa ni jambo ambalo zuri, linaleta mapenzi katika jamii, linatupa mapenzi katika Uislamu. Lazima jambo hili tulihuishe, lakini kuhuisha kwenyewe tunalihuisha vile ambavyo Mwenyezi Mungu ametuamrisha, na wale ambao wanaenda kinyume wao tuwaonye, tuwape mwongozo ili waende njia ambayo itakuwa ni na ridhaa na mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndiyo sheria. Siku kaa ukasema hichi hakifai. Hebu tuangalie siku moja katika yani hadithi iliyokuja katika Bukhari, innamal a'malu binniyat. Kuna fanu wanachuoni wanasoma inaitwa fanu urudul hadith, kuangalia sababu ya kuja hadithi. Hadithi ilivyokuja, kuna sahaba mmoja alitoka Maka kuelekea Madina, si kwa sababu ya kumfuata mtume kwamba anahama Maka. Alikuwa sahaba huyo amemwona binti mzuri, kampigia mistari miaka mingi hajampata, akaona afanye nini? Amfuate. Basi katika msafara anakuja Jibril anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyo kijana wako hapo pembeni hana lengo ya kufanya hijra, anamfuata mwanamke. Angalia hikma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina kafanyaje? Ama kushanya Ansari na Muhajirin, akawalingania, akawaambia enyi Ansari, enyi Muhajirin, innamal a'malu binni. Hadithi inafahamika kila mmoja anafahamu, kwa sababu kuna hadithi za vichochoro, lakini hizi hadithi za kila mmoja ni juu. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulih fahijratuhu ila Allah wa rasulih wa man kanat hijratuhu lidunya aw imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Sadaqa Rasulullah. Sasa mtindo kama huu wanapotokea wengine wachafuzi wa amani, wachafuzi wa dini, wachafuzi wa mwongozo wa Muhammad, tuwaekeni kitako, tuwaambie hivi sivyo. Mfano tu kufanya maulidi sisi tukachanganyika wanawake na wanaume, sheria haitaki. Kwa hiyo wazee wetu tunafanya maulidi, hebu tuwafanyie hivi, mchana wafanye maulidi wanawake mbali kwao, halafu kama usiku na sisi tufanye wanaume mbali kwetu, tusipate thawabu kwa hili. Lakini mchanganyiko unakutia katika maulidi yetu ya leo, mtoto wa kike kavaa ndio ready made mnatanini, halafu kapiga suruali yake inaitwa chupa, halafu kenda huku nyuma hiha anakwenda kucheza mgoma. Haya kweli haramu. Uko tuzungumze pamoja na penzi yetu ya kumpenda Muhammad, pamoja na penzi yetu kupenda maulid, lakini mtindo kama huu tunasema vipi? Haramu, hata afanye nani? Tufanyeni jambo ambalo sheria itaturidhia na kupata thawabu. Kwa hiyo maulid ni jambo ambalo zuri, kwa sababu tunasoma sira ya nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kazaliwa wapi, kaishi vipi? Mtume alikuwa akikaa na wajane, akikaa na wanyonge, akikaa na matajiri, anakaa vipi? Mtume katuamrisha vipi? Tunakaa mmoja wetu nakumbushana, ndio lengo na madhumuni ya kuleta maulid. Lakini sikukaa tukakaa kutikishana kike kiume, humjui nani, watu vijasho na la, hayatazungumza kupenda na kuchukia, hiari yako, lakini uhakika ndivyo hali hiyo ndio ilivyo. Kwa hiyo ninasema maulidi ni mazuri, lakini njia inofanyika mbaya. Kwa vile njia mbaya, tutasema msiache, mujitengeneze. Wanawake kwao wasome upande wao na wanaume wasome upande wao. Kama ni mchezaji wewe, basi cheza peke yako mwanamume. Lakini sikaa mbele ya kina mama pale, wamekaa watoto wali wako hivi pale haya ala Muhammad, atapanda Muhammad hapo hapo, hapandi hapo.
Ndipo nakutia maulidi ya leo, vijana wengi baskeli hapo saa 6 6 5 5, kuna nini? Atapenda tunakwenda kumwakilisha mtume sisi. Kumbe bwana, kinachofuatwa inafuatwa mizigo. Kama ni njia hii ni haramu, lakini njia nyingine twende nayo vile ambavyo mtume katuamrisha.